Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Ukiweza kuweka malengo haya 7 leo na ukayafanyia kazi, utashangaa maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Wengi leo maisha yetu yamebaki kama yalivyokuwa ni kwa sababu hatujajua kufanya vitu vya tofauti duniani. Dunia inahitaji watu wenye mawazo ya tofauti ili waweze kuleta matokeo ya tofauti. Lakini hapa duniani ukiishi kawaida, utakuwa mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo ni nini umeweka kwenye maisha yako cha tofauti ili kikutofautishe na watu wengine? Haya ni mambo ya msingi yazingatie, yataweza kusaidia. Cha kwanza, weka lengo la kumjua Mungu zaidi. Wengi tumeishi maisha ya bila kumtegemea Mungu, kama vijana, kama wamama, kama wababa. Sasa maisha hayo huwa yana mipaka yake na mwisho wake. Lakini ili uweze kuvuka revo kubwa, lazima umtegemee Mungu. Ndio maana wengi wasiomtegemea Mungu, ina maana wanamtegemea shetani na wanafanya vitu vya kishetani. Lakini kitu cha pili, lazima uweke lengo la kuishi maisha bila stress, bila kujali unapitia maisha gani au majaribu gani. Kumbuka hapa duniani hakuna siku utaweza kupita bila kuwepo kitu cha kukukwaza. Usipokwazwa na kukosa fedha, unaweza kukwazwa na mtoto wako, unaweza kukwazwa na mume wako na mke wako, unaweza kukwazwa na ndugu, unaweza kukwazwa na jirani, unaweza kukwaza hata mawazo yako mwenyewe yakakukwaza, hata nguo yako mwenyewe. Sasa lazima tufikie hatua tukubali kuondoa maisha ya stress kwenye maisha kwa kufanya vitu ambavyo vinatupa furaha, sio tu anasa na starehe, ila furaha unaweza kuipata kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa kufunga. Si mpaka watu wanaposema kupata furaha mpaka uende kula au kwenye starehe au uende beach au. Unaweza kupata furaha hata kusoma neno la Mungu. Unaweza kuondoa stress, na uzuri unapozidi kumpenda Mungu ndipo anazidi kukutia nguvu kupitia neno lake pia. Lakini tatu, lengo au weka lengo la kuwa msaada kwa yatima, wajane, lakini pia na kutatua matatizo ya watu wengi. Fedha imejificha kwenye matatizo. Kwa hiyo the way unapotafuta kutatua matatizo ya watu ndo the way matokeo ya Mungu kukutumia, lakini pia fedha kukutafuta inawezekana. Lakini kitu cha nne, mtu mwenye utu na huruma kwa wasio na msaada. Jifunze kuwa mtu mwenye huruma na utu. Ni mara ngapi umewasaidia yatima na wajane? Ni mara ngapi umejitoa kwa watu wahitaji wasio na msaada? Rafiki yangu, the way unavyozidi kuwasaidia watu wengine kuyavuka matatizo, ndivyo Mungu kimya kimya anakuondolea matatizo yote yanayoweza kuleta madhara kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, lazima uwe mtu mwenye utu lakini na huruma. Hiyo nimeshamaliza. Cha tano, lengo la kutafuta maarifa, ufahamu na mambo mengi, mambo ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, kiroho, kimahusiano. Lazima jitahidi kutafuta maarifa. Hosea 4:6 maandiko anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini pia adui mkubwa namba moja wa mwanadamu ni ujinga. Ina maana unapokuwa hauna maarifa, ina maana vitu vingi hautovielewa. Kitu usichokielewa sio cha kwako, unachokielewa ndo cha kwako. Lakini sita na mwisho, lengo la kujua umeitwa kufanya nini hapa duniani. Yaani lazima uhakikishe unajua, na ili uweze kujua lazima uwe karibu na yule aliyekuleta duniani. Ina maana kadri unavyozidi kumtafuta na kuwa karibu naye, ndo the way atazungumza na wewe. Anaweza kuzungumza na wewe kupitia ndoto, maono, sauti na namna nyingi sana. Mungu anaweza kuzungumza. Anaweza kuzungumza pia kupitia manabii ambao wanakuja kabisa direct. Lakini bonus, lengo la kurenew fikra zako. Yote kwa yote yanahitaji ubongo mpya, fikra mpya zenye mawazo chanya. Unapomweka Yesu kwenye maisha yako, Anakuhuisha, anakupa hekima na ufahamu mwingi. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue, tufahamu, tuelewe kwamba ili kuweza kuweka malengo yanayofanikiwa na kufanya mambo makuu duniani si kitu lele mama. Tunahitaji kufanya michakato ili tusije tukawa Wakristo tunaitia huruma juu ya watu wa dunia. Ninawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.